Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Je, kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha umekuwa ni mtihani mkubwa sana kwenye maisha yako? Je, kila wakati wewe ni wa kuota ndoto mbaya, ndoto nzuri huwa hazitokei kwenye maisha yako? Je, ni mtu ambaye kila unapopambana kumtafuta Mungu unarudi mara 10 zaidi nyuma? Je, ni mtu ambaye vita na mashambulizi yanakuwa makubwa hadi unaogopa hapo mtaani unapokaa? Je, ni mashambulizi yamekuja kwa ghafla hadi unahisi kama kuchanganyikiwa? Ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako rafiki yangu? Usikate tamaa, usichoke na usiogope. Haya mambo yatakusaidia. Maandiko yanasema tujaribiwapo tusije tukahisi kama Mungu ndiye anayetujaribu, bali kwa sababu ya tamaa zetu tunajikuta tumeangukia kwenye majaribu. Lakini hata kama tukijaribiwa vipi, Mungu anakuwa ameandaa milango ya kututoa. Sasa leo nataka nikufundishe majanga haya yote yanapotokea, solution ni hizi hapa. Cha kwanza, rudi kwenye maisha yako ya wokovu. Je, unamwamini Yesu au umeteteleka? Je, umesimama katika imani au unamkimbilia Mungu kwa sababu ya kutafuta majawabu tu, si kwa sababu ya kutengeneza mahusiano na Mungu? Wengi tunapopitia magumu, akili yetu inatoka katika kumpenda Mungu, inafika katika kumlaumu, lakini pia muda mwingine kumtafuta kama hirizi. Sasa Mungu ni Mungu ambaye anapenda utulivu wa moyo, hususan tunapopitia changamoto. Changamoto zinakuja, vikwazo vinakuja, majaribu yanakuja ili kupima imani yetu. Je, tunaweza kumlaumu Mungu pale tunapopitia majaribu, au tunaweza kusimama naye bila hofu na tukaliamini jina lake ili tuweze kushinda? Kama jinsi nguvu za giza na shetani alivyokuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lazima uamini pia yupo Yesu Kristo ambaye yeye ndo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na yeye ndo njia pekee ya uzima wa milele. Lakini kitu cha pili, jifunze sasa kuishi maisha bila hofu. Hofu haiwezi kukusaidia. Hofu inakutenga na Mungu. Hofu inaleta hofu ndani yako. Hofu inapoteza mwelekeo. Hofu inahukumu. Hofu inachosha. Hofu inamfanya mwanadamu awe mtumwa wa shetani. Sasa lazima usimame, kubali kusimama, kutoogopa na kutojilaumu. Lakini kitu cha tatu, samehe wote waliokukosea na anza kuwatamkia baraka. Yaani wabariki wanaokulaani, waombee wanaokuudhi na wapende wanaokuchukia. Hilo ni jambo ambalo lazima ujilazimishe. Ni kweli kuna watu wanapanga maadui zako uwateketeze, hata kwa kuwataja kwa majina au kuwapeleka kwenye kikaangio cha moto na kuchoma majina yao. Lakini hiyo haitokusaidia. Unachohitaji Mungu akusaidie ni kumjua yeye, kumwamini yeye. Maana maandiko yanasema utii ni bora kuliko dhabihu. Tunaona Sauli anashindwa kumsikiliza Mungu, anasikiliza sauti yake na sauti yake inakuja kumwangamiza na kumuondoa kwenye kiti cha ufalme. Leo mimi ninachokihitaji kwako, anza kuwa na moyo uliotulia. Maana moyo uliotulia ni dawa nzuri, maana hiyo ndo itaweza kusaidia kuchukua maamuzi ya busara. Lakini mwisho kabisa ambacho unaweza nikushauri, unapoona nguvu ya maombi haipo, anza kujifunza namna ya kuomba hata kwa kutembea tembea, namna ya kuwashirikisha wengine kwenye maombi ambayo ni sahihi. Maana kuna wengine tunaweza tuwashirikishe kwenye maombi, kumbe wao wanageuza kibao, wanaomba kinyume na sisi na wanafunga maombi yetu. Si kila anayenena kwa lugha, si kila anayeomba sana na anayelia kwa uchungu huisi anaombea mema maisha yako na familia yako. Wengine wapo kinyume na wewe na wanakuwa na mpango wa kutaka kuharibu maisha yako. Lakini mwisho kabisa ambacho naweza nikushauri, nikukumbushe na nikuongoze kwacho, ni kuhakikisha unazidi kusonga mbele na kila siku unajitahidi kuchukua hatua hata ndogo katika kuelekea ile safari ya maisha yako. Ulikuwa usome Biblia, jitahidi kila siku kusoma hata peji moja.
Ulikuwa hauombi, jitahidi hata kuomba hata robo saa au hata dakika 5. Kadri unavyozidi kufanya kwa mwendelezo na kwa kuongeza, ndivyo na nguvu zinazidi kuja kufunika zile nguvu za giza. Lakini mwisho kabisa lazima ukubali kutokata tamaa, ukubali kujua kwamba maombi au kuomba au kufunga si kitu kinafurahisha mwili wako, kinafurahisha nafsi yako au roho yako. Ni kitu ambacho kinahitaji ulazima. Kumtafuta Mungu kunahitaji nguvu, kunahitaji ulazima na kunahitaji kutokata tamaa. Lakini shetani tunapokuwa yanakuja kwenye maisha yetu, yeye atatushawishi ili kujitenga na Mungu na kuleta mamlaka za giza ili aweze kutuangamiza. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia zaidi mafundisho nayoyafundisha, uzidi kufuatilia zaidi yale ambayo tunajifunza ili uweze kusimama na kushinda kila jaribu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kuelewa, kufahamu, kuamini na kutembea katika ufunuo huu ili Mungu azidi kukusaidia. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.